Waziri wa Usalama na Utawala wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametangaza mambo aliyoweza kuyatekeleza ndani ya siku 100 katika wizara tangu alipoingia afisini. Waziri Kindiki amedai kwamba uhalifu nchini umepungua kwa asilimia 13.5, huku akisema kuwa kuongezwa kwa maafisa wa usalama katika jiji kuu la Nairobi, hali ya utulivu na usalama umerejeshwa. Hata hivyo, ametaja kwamba changamoto kuu wizara hiyo imekuwa ikipitia ni katika vita dhidi ya ujambazi. Aidha, amedokeza kuwa serikali inaendelea kulemaza shughuli za majambazi, akisema takriban mifugo asilimia 60 walioibiwa na wezi wa mifugo tayari wamepatikana, huku aking'ang'ana kutafuta asilimia 40 waliosalia.
The only challenge is that they have been recovered in bits and pieces, because what these criminal gangs do is immediately they strike and steal the livestock. They divide it into small numbers and disappear in different directions. And that is why it is seldom that our security forces will be able to recover the stolen herd all at once.
Profesa Kindiki pia ametaja kuwa kupitia matumizi ya teknolojia wamefanikiwa kusimamisha mashambulizi ya kigaidi. Vilevile amefichua kuwa serikali imeweka mikakati ya hali ya juu ya kupambana na ujambazi kwa kutumia teknolojia ya anga na nchi kavu, na shughuli hiyo itakuwa ikitoa habari za ujasusi katika makao yake ambayo yatakuwa katika ofisi ya Wizara ya Usalama.
The government is investing in community-based intelligence, drone surveillance technology, modern personal protection equipment and kitting for our security personnel, and application of land and air assets to neuter bandits and rustlers. To ensure success of this national endeavor, I have established a high-level counter-banditry land and air team, LAT, complete with a situation room at the ministry headquarters to oversight daily progress in this war.
Kusonga mbele, waziri amesema kuwa serikali itaanzisha mipango ya kuimarisha miundo msingi katika sehemu zilizoathirika zaidi na utovu wa usalama ili kusuluhisha swala la usawa katika miundo misingi na maendeleo katika sehemu mbalimbali nchini.
Why am I convinced that we shall win this war in the long term? It is because, as the minister responsible, I have the support and guidance of the head of state and the commander-in-chief. I also have faith in the team at the ministry, which is working with me, including the PSs that you see behind me here today, but also the command, the rank and file of our security agencies. I am convinced that our security agencies, especially in the formed units, have the capacity to deliver the results that we require.
Waziri Kindiki amesisitiza kwamba hakuna mikakati ya majambazi itazuia serikali katika kutekeleza ajenda yake ya kutafuta usalama wa kudumu na kuleta utulivu.
We pray for the patience of the people of Kenya, the support, prayers, and moral solidarity as we dismantle, neutralize, and permanently disable this network of criminals that have caused untold suffering, the shedding of innocent blood, the suffering of populations, the dispossession and anguish in a large part of our country, actually approximately 66% of Kenya's landmass.
Pia ametaja kwamba maafisa wa polisi wapya 6,000 waliojiunga na huduma ya polisi ya kitaifa NPS na 3,000 waliojiunga na huduma ya polisi wa magereza watapelekwa katika sehemu zilizo katika hatari zaidi ya usalama mara moja. Wakati huo huo, ametaja kwamba taifa bado liko katika hatari ya kuzuka kwa visa vya utovu wa usalama, hivyo bado kuna kibarua kuhakikisha kwamba visa hivyo vimeisha kabisa. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.